Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunatazama ama tunaendelea na vipindi vya lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu na Libe TZ Learning Desk. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Simoni fi alkanisa. Ahlan wa sahlan. Ana jisiyatuka Tanzania. Ahlan bikum, ahlan bika. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana wariktu al-Mabamba Sakhri, al-Mabamba Sakhri Kharia, walakini aishu fi Kigoma. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. So leo hii tunajifunza utangulizi kabisa katika lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu. Mwanzoni kabisa utangulizi. Lugha ya Kiarabu ni moja kati ya lugha za zamani, ni moja ya lugha tunazoziita Semitic language. Kwa hiyo ni lugha yenye utajiri wa tamaduni mbalimbali. Tunaposema Semitic language ni kwamba ni lugha ambayo ipo katika makundi ya Kiebrania, yaani lugha ya Kiebrania, Hebrew, Arabic, Aramaic, yani lugha ya Wayahudi Kiebrania, tuseme Kiebrania, lakini kuna Kiarabu, kuna Kiaramayo. Kiaramayo au Kiaramaiki ni lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa sehemu za Galilaya, katika mkoa wa Galilaya ambapo tunasema ni lugha ya Yesu. Kwa hiyo katika utangulizi wa lugha hizi ama lugha ya Kiarabu, unachopaswa kufahamu ni namna ya kuandika. Kwanza kabisa kufahamu herufi hizi za Kiarabu, za lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu kama lugha nyingine tuna herufi mbalimbali. Hapa tuna alif inaandikwa hivi, alafu ba inaandikwa hivi, alafu ta inaandikwa hivi, alafu sorry, hapa ni ta zinakuwa doti mbili sio tatu. Kwa hiyo alif ba inakuwa na noti moja hapa chini, ta inakuwa na doti mbili huku juu, hii ni ta, alafu tha inakuwa na doti tatu au nukta tatu. Kwa hiyo alif ba ta tha, alif ba ta tha. Kwa hii ni alif, alif ndiyo a, halafu hii ni ba, halafu hii ni ta, halafu hii ni tha. Hili ni kundi la kwanza ambapo unaona moja kwa moja kwamba alif ba ta tha. Turudie, alif ba ta tha. Tena alif ba ta tha. Hili ni kundi la kwanza ambalo unapaswa kufahamu vizuri. Kwa hiyo alif, alif inakuwa ni a, alif ba ta, alif ba ta tha. Turudie, alif ba ta tha. Hili ni kundi la kwanza ambapo alif inakuwa ni kama kanjiti kamoja kamoja kama kafimbo alif, halafu ba inakuja hivi kama kikarai na nukta ya chini moja, halafu ta inakuwa kama karai lakini nukta mbili, halafu tha kunakuwa na karai nukta tatu. Kwa hiyo alif ba ta tha. Kwa hiyo alif ba ta tha.
Kwa hiyo jifunze Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo alif, ba, ta, tha, unapaswa kufahamu hivyo. Alif, ba, ta, tha. Hilo ni kundi moja. Tunaingia kundi la pili ambapo tutakutana na jim, jim, ha na ha, ha, ha. Kwa hiyo kundi la pili tutakaloliona ni tutakutana na jim, halafu tutakutana na ha, ha, halafu na ha, ha. Kwa hiyo hapa ni kundi la pili ambalo ni herufi unapaswa kuzifahamu. Kwa hiyo tumesema hapa ni jim, jim, jim. Hii ni ha, ha, ha. Hii ha, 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 ha. Kwa hiyo hapa ni jim, ha, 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 kama vile unapumua. Habib, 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 ha, ha, bi, bu, ha, ha, bi, bu. Hii ni Habibu, Habibu kwa Kiarabu. Habib, Habib inatokana na neno habiba. Habiba, neno habiba maana yake love, my love. Habiba, habiba, habib, habib. Kwa hiyo habibu, habibu au haraka, kama haraka, habibu, habibu. Hidaya, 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 hidaya kama hidaya, hi da, hidaya, kadude fulani kama kakuku fulani, hidaya, hidaya, hida, hida, hi, hi, da, ya, hidaya, hidaya. Majina ya Hidaya ni jina la binti kwa lugha ya Kiarabu, binti Hidaya. Habib tumeona inatokana na neno habiba. Kwa hiyo tusiende mbali sana, tunasema kwa hiyo hapa ni jim, ha, ha. Kwa hiyo jim, ha, ha. Simple like that. Kwa hiyo tunaweza, kwa hiyo mpaka sasa hivi leo hii tutaweza kujifunza haruf lugha arabia. Ahlan wa sahlan marhaban. Ana abuna Saimoni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia wa Ingerezia wa Fransia. Ahlan wa sahlan. Walakini ana talib fi miha Yakubu Filistinia, ana mudarisi fi lugha arabia fi Tanzania. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan jamian, ahlan bika jamian. Filistinia, Kuwaitia, Saudia, Masri, Almasri, الناس في فلسطينية، الناس في المغرب، Morocco, karibuni sana. Kwa so you can learn, unaweza ukajifunza Kiarabu na Kiswahili. So ahlan alnas fi arabia, هذا المدرسة في اللغة العربية وسواحيلية في تنزانيا. أهلا بك، أهلا بكم، أهلا وسهلا. أنا مدرس في لغة سواحيلية في تنزانيا ولغة عربية. أهلا بك، أهلا Bikum. Ana abuna Saimuni, ana abuna fi alkanisa Kigomania Katholikia Tanzania. Ahlan wa sahlan, marhaban. Al-yawmi hayatakallamu lugha arabia, الحروف لغة عربية وسواحلية. أهلا وسهلا. So اليوم أنا كتب الحروف لغة عربية. هيا كتب لغة عربية وسواحلية. ألف ألف با تا ثا جيم ها خا. So yara, let's go. Alif ba ta tha jim ha kha. So هذيان الحروف لغة عربية. أهلا وسهلا. أنا كتب الحروف لغة عربية. So ninaandika hizi herufi za Kiarabu ili uweze kuzifahamu, uweze kuzielewa, kwa sababu huwezi kuandika neno lolote kama haujui hauzifahamu hizi herufi. Kwa hiyo ni lazima uzifahamu hizi herufi ndipo utakapoweza kuandika neno. Ndio maana tumeweza kuandika Habibu, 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 na baadaye tutaona tunapataje Arabic vowels, tunazipata vowel kivipi, vowel za Kiarabu. Tuna Fatiha, inaitwa Fatiha, Al-Fatiha. Ndio maana suratul Al-Fatiha min al-Kalim Quran fi al-Nas Muslimuni. Kwa hiyo ndio maana Qurani ya Waislamu, tuseme maandiko matakatifu kadiri ya wao. Sura ya kwanza katika Qurani inaitwa Fatiha, Al-Fatiha, Suratul Al-Fatiha. Kwa hiyo Fatiha hii ni A, inafanya kazi kama A. Halafu kuna kasra, hii kasra inafanya kazi kama E. Halafu kuna wau, wau hii inafanya kazi kama U, inaitwa wau au dhimna, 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 dhimna. Kwa hiyo huwezi kuandika neno lolote la lugha ya Kiarabu kama hujui kusoma hizi haruf lugha arabia au haruf lugha tura arabia, lazima uzifahamu. Kwa hiyo mimi ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, mwalimu wa lugha mbalimbali, lugha za Kiarabu, lugha ya Kifaransa, Fransia, na pia Kijerumani tunapambana pambana nacho, na Kitaliano tunapambana nacho. Tutafundisha lugha hizo zote. Kwa hiyo tumeanza lugha hizi, lakini pia tunajifunza pia lugha ya Kiaramayo, lugha ya Kiaramaiki ambayo Yesu alikuwa anaizungumza na ilizungumzwa sana. Lugha ya Kiaramayo ilizungumzwa katika muktadha wa mkoa wa Galilaya, kule ambako Yesu Kristo alizaliwa au tuseme alikulia mkoa wa Galilaya. Lakini mpaka leo hii lugha ya Kiaramaiki au Kiaramayo kinazungumzwa sana Syria, Alesuria, Suria. Halafu kuna kwa watu wa Iraq pia wanatumia lugha hii ya Kiaramayo, na zaidi ya yote watu wa nchi hata pale Palestine au Syria, tuseme Israeli, na wao kuna visehemu wanatumia hii lugha ya Yesu. Kwa hiyo tunaposema Semitic languages ni lugha ambazo ni Kiebrania, Kiaramaiki, Kiarabu. Ni lugha zinafanana fanana. Unaposema alifu kwenye Kiarabu, Kiebrania wanasema alefu, alefu, ambapo na Kiebrania alef, Kiaramaki aref. Kwa hiyo kuna alif, ba, ta, tha, jim, Ha, ha. Turudie: alif, alif, ba, ta, tha, jim, ha, ha, ha. Halafu ha, ha, khatibu. Khatibu inatokana na ha, ha, khatibu, khutuba, khatibu, ha. Sasa hii ni ha, ha, si ndio? Aha, ha, ha, ha. Aha, alafu tunaiwekea fatiha mtoto hapa, hii ndio a. Halafu tunaenda kwa t ili tupate khatibu. Tunaandika neno khatibu, khatibu, khatibu kutokana na neno khutuba, halafu khatibu, khatibu, khatiba. Aha. Kwa hiyo hii ni kha, kha, halafu t, t tunaweka doti mbili hapa juu, halafu tunaweka kitu kinachoitwa kasla, kasla ambayo iko hapo. Hii ni e, halafu tunaenda kwenye bu, hapa tunaweka nukta moja, halafu tunaweka u ambayo ndio wao. Kwa hiyo hii ni ha, hii ni t, hii ni bu. Sasa tunataka tuandike kwa mcharazo wenyewe wa lugha ya Kiarabu ili tuweze kupata neno ambayo sahihi. Sasa kwa alsahihi, sahihi ni Kiarabu, sahihi, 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 sa, hii ni sin, sin, sa, hi, hi, sahihi, sahihi. Anyway, utajifunza taratibu, utaweza kuandika maneno ya Kiarabu kwa sababu hata mkuyu ulianza kama mchicha, utajifunza. Hata mtende ulianza kidogo kidogo, kwa hiyo utajifunza. Kwa hiyo kwa darasa la leo kabisa ambalo ni utangulizi wa lugha ya Kiarabu utaweza kufahamu kwamba hii ni alif. Sasa hapa tulikuwa tunaandika neno khatibu. Sasa kama tunakuruza ndio hiyo khatibu ha, halafu tunatafutia hati, halafu bu, inakuwa hii ni ha, ha, halafu ti, ta, ti, hati, hati, bu. Kwa hiyo inakuwa hivi kama unaiona. Kwa hiyo khatibu hii ni ha, inakuja inakufa kidogo hapa, halafu inakuja t, hapa ni t, halafu hapa tume halafu khatibu, hapa kuna hii ni ha, khatib, khatib, kha, kha, halafu hapa kuna t imemezwa imekuja hivi hati, halafu bu, hatib. Hii ni ba, hatib. Hii ni ba, u iko huku hapa, u ndio hii u. Kwa hiyo ha ti bu. Kwa hiyo hapa ni ha, ha tunaipa na fatiha hati. Hapa tunaandika hati, hii ni hati, hati, hii ni kasla hatib. Hapa tunaipa kitu kinachoitwa wao. Tutasoma Namna ya kutumia hizi vowels katika lugha ya Kiarabu ni namna gani? Vowels za Kiarabu ziko tatu. Mimi ninajifunza lugha ya Kiarabu, ninapenda lugha nyingi, kujifunza lugha nyingi, na ninajifunza pia kwa njia ya mtandao. Najifunza ama najifundisha, najifunza kwa njia ya mtandao wa kijamii. Mwalimu wangu mkubwa kabisa ni Miha Yakub. Huyu ni alistadati fi lugha arabia min Filistinia, walakini anaishi wapi? Anaishi Italia. Yeye ni Mwarabu anayetufundisha Kiarabu kwa njia ya mtandao, ni Mkristo Mpalestina, ameolewa huko Italia. Kwa hao ndio walimu wangu. Mwalimu mmoja huyo ni mzuri sana, anaitwa Maha Yakubu. Alafu mwalimu mwingine ni mwalimu Dr. Shehe, mwalimu Shehe Dr. Alawaye. Alawaye ni Mnigeria huyo, ni mwalimu mzuri sana, mzuri sana na yuko vizuri kwa kweli. Na walimu wengine basi wanaofundisha Kiarabu, wengine wanafundisha lugha ya Kiarabu kwa njia ya movies. Kwa hiyo unaweza ukajifunza lugha yoyote kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo leo hii niseme darasa letu linaishia hapa, kwamba tumeweza kujifunza alif, tumeweza kujifunza ba, tumeweza kujifunza ta, tumeweza kujifunza tha, tumeweza kujifunza jim, ambapo kwa Kiebrania ni gimel, gimel, gimel. Halafu tumeweza kujifunza ha, halafu tumeweza kujifunza ha, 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 ha. Ndio maana tumeweza kuandika khatibu, khatibu hii hapa, khatibu kwa Kiarabu, khatibu. Labda nikwambie tu siri moja wapo. Unapotaka kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima uwe makini, kwa sababu lugha ya Kiarabu inazungumzwa na nchi zaidi ya 24 mpaka 26. Sasa kama officially inazungumzwa na nchi zaidi ya 21 kama official language au lugha ya mazungumzo kabisa ya kila siku. Lakini unapojifunza lugha ya Kiarabu unapaswa kujifunza lugha ambayo inaitwa Modern Standard Arabic. Modern Standard Arabic. Modern Standard Arabic. Hiyo modern wanaita M kwa ufupi MSA, Modern Standard Arabic. Hiyo ndio ya kujifunza, kwa sababu hata Waarabu wote wa nchi zinazo, unajua Waarabu au kama lugha inatofautiana kulingana na mipaka. Kuna Kiarabu cha Al-Magharibi kule Morocco, kuna Kiarabu cha Gulf, maeneo yote ya Saudi Arabia, kuna Kiarabu ambacho wanazungumza watu wa Dubai hapo na kote kote Abu Dhabi. Kuna Kiarabu aina au lahaja tunaita inayozungumzwa na watu wa Palestina, inaitwa Levantine Arabic. Levantine Arabic au Kiarabu cha ukanda wa Palestina, ukanda wa Syria. Palestina ni Farastin kwa Kiarabu, Farastin Kiarabu, Kiarabu cha Falastini, lugha Arabia fi Filistinia. Kuna lahaja ya lugha ya Kiarabu inayozungumzwa Misri au Masri, Arabic fi Masri, al-Masri. Kuna Kiarabu kinachozungumzwa Lebanon, al-Lebanon, lugha Arabia fi Lebanon. Lakini kuna Kiarabu pia kinachozungumzwa Algeria, Tunisia. Kwa hiyo unapotaka kujifunza lugha ya Kiarabu, hayo mambo lazima uyatazame. Kwa hiyo utaanza kujifunza Modern Standard Arabic. Halafu pia kitu cha pili utakachoangalia unapotaka kujifunza lugha ya Kiarabu, utatazama lugha au dialect au lahaja unayopenda ambayo inatumika kwa watu wengi. Kwa kweli kimsingi ni Levantine, kwa sababu Levantine Arabic hiyo ni lahaja inazungumzwa Palestina, inazungumzwa Misri, inazungumzwa Lebanon, inazungumzwa Syria, inazungumzwa Jordan. Kwa hiyo ni vizuri ukijifunza hiyo lahaja. Lakini hiyo lahaja haikufanyi kwamba usijifunze lahaja nyingine. Unaweza ukajifunza hata lahaja tatu nne, ukajifunza wa Misri, lahaja za Misri, Hata Sudani, unapozungumza na watu wa Sudani unasikia Kiarabu cha Sudani, kama anataka kusema thalatha tatu, Modern Standard Arabic na kwa tatu tatu inaitwa thalatha. Warabu wa Sudani kule Juba wanasema tarata tarata tarata, unaona hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye tunapojifunza Modern Standard Arabic Language tutaangalia baadaye tofauti tofauti za hizi lahaja za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu lahaja mbalimbali, lakini ukishafahamu Modern Standard Arabic utajua kabisa kwamba huyu anayezungumza hii lahaja kwa kweli kimsingi anazungumza lahaja, neno hili lina maana hii, utaelewa tu. Kwa hiyo Modern Standard Arabic Language ambayo ni Kiarabu cha maeneo kote au Kiarabu cha kiofisi zaidi ni lugha ambayo wanaitumia kwenye magazeti, kwenye shule, kwenye taarifa ya habari na vinginevyo. Kwa hiyo wote wananchi wa Arabu, watoto wanapokwenda shuleni kwanza wanaanza kujifunza Modern Standard Arabic, halafu kwa sababu kule majumbani wanakuwa wanaongea lugha ya Kiarabu lakini ya kawaida ya mitaani ya kawaida kawaida ambayo inaitwa lahaja. Kwa hiyo ukitaka kujifunza lugha ya Kiarabu ni vizuri kabisa ujitahidi kwamba hapa ninajifunza lugha ya Kiarabu ambayo ni Modern Standard Arabic, kama Alhabari fi Al Jazeera televisioni, kama unapotaka kutazama habari, taarifa ya habari kule za Al Jazeera utajifunza, utasikia Modern Standard Arabic. Kwa hiyo ningerecommend kwamba unapaswa ujifunze Modern Standard Arabic hii ambayo utaweza kujieleza, kusoma magazeti, wanaotaka kujifunza Qur'ani, Al-Kalim Qur'ani fi al-jamia jamii fi muslimuni jamian, utaweza kuelewa, kujifunza. Ukitaka kujifunza hii Modern Standard Arabic utasoma, utaweza kusoma Qur'ani tukufu ya ndugu zetu majirani zetu Waislamu. Adala almuslimuna, mimi si Muslimu, mimi sio Muislamu, ni padre wa kanisa Katoliki Kigoma, Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi ningesema hata kule wanaotoka tuseme nchi mbalimbali za Kiarabu, watoto wanapofika shuleni wanajifunza Modern Standard Arabic, na kwa sababu maneno yanatofautiana, tutaangalia tofauti za dialect kadiri tunavyozidi kujifunza. Kwanza tukomae na hizi herufi, alafu baadaye tutaendelea na somo letu. Kwa hiyo hili ni somo la kujifunza lugha Arabia, harufu lugha Arabia. Tukasema hii ni alif, alif, hii tukasema ni ba, hii tukasema ni ta, hii tukasema ni tha, hii tukaita jim, hii tukaita ha, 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 kama unapumua, alafu hii tukaita ha, ha. Kwa hiyo tutakuja kutazama kundi jingine, kundi la tatu na la nne. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa kwamba kuna kundi la kwanza hili la harufu lugha Arabia, na lugha ya Kiarabu tunaandika kutoka kulia kwenda kushoto, si ndio? Kulia kwenda kushoto, ndio maana ahlan ahlan, una alif ba ta tha. Hatuandiki kutoka kwenda kwa alif alif ba ta tha, jim ha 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 ha. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Simon fi alkanisa. Ana aljadid alyawm, ana jadid هي يتكلم لغة عربية. أنا مدرس في لغة عربية، ولكن أنا طالب في لغة عربية في الاستعدادات مها يعقوب فلسطينية. أهلا بك، أهلا بكم، أهلا بكاي، أهلا وسهلا. Surituli birikaika, surituli birikaiki, surituli birikaikum. أهلا، هيا تكلم لغة عربية. يلا أهلا، maasalama, kwa heri. Asante. Subscribe, usisahau kubonyeza kitufe hicho chekundu ili uweze kupata vipindi vyote zaidi ya video 1000, video 1000 za lugha ya Kiarabu.
Jifunze lugha ya Kiarabu, ni lugha nyepesi sana. Subscribe, bonyeza kikengele hicho ili uwe mtu wa kwanza kabisa tunaporusha vipindi vyetu uweze kuvipata. Ni bure. Asante sana, Mungu akubariki sana. Bismillah abi wa aribin wal qudus la ilaha illa wa ahidi, amen.